Ndugu zangu, niseme tu kwamba kitu ambacho nitaka niwaitie hapa ni kuendelea kutoa ufafanuzi kidogo kuhusu maafa yaliyotokea kule Mwakitolyo mgodi namba 8. Nimesema hivyo kwa sababu moja ya kitu cha msingi katika maisha yetu katika jamii ni uhai wa mwanadamu. Swala la uhai wa mwanadamu ndio la kwanza, hata katika mahangaiko yetu yote, hata nyinyi mliko hapa na mimi nilivyo hapa, kama shughuli zetu zote hazitakuwa na mnasaba na uhai wa wanadamu, zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo tunapoongelea juu ya wanadamu, kutoa taarifa ya mtu amekufa au anaishi, unatakiwa uwe makini sana. Kinyume cha hapo unaweza kuleta mtafaruku ambao hauna maana. Na mimi ndio sababu nikasema niwaombe tena, niwaite, na najua taarifa hizi mnazo na wengi mmeshazitoa, lakini hebu niwaombeni kidogo tu mje leo tufikie pahala ambapo pengine tutaweka vizuri haya mambo ili asiwaletee wananchi mkanganyiko. Bado nasema hivyo, tarehe 17 mwezi huu wa 5 kule eneo la Mwakitolyo majira ya mchana, na hili tunataka tuseme majira ya mchana, sio usiku, majira ya mchana kwenye saa 5 saa 6 hivi kulitokea maafa. Maafa hayo yalihusu kumeguka kwa pande la mwamba, au tuseme mwamba mwepesi, mwamba laini. Kwa kweli hatuwezi kusema ni mwamba kwa maana ya mwamba jiwe gumu, mwamba laini ulimeguka katika mgodi namba 8 ulioko kule Mwakitolyo. Na mgodi huo na kumeguka huko kwa hilo pande la ardhi au la mwamba likadondoka kwenye ule mgodi kutoka juu, likakuta kwenye mgodi ule kulikuweko na watu wanafanya shughuli za madini. Tunaposema shughuli za madini ni pamoja na huu kama ni uchimbaji, kama ni ukotaji wa mawe na kadhalika. Lakini chini mle, wakati pande hilo la ardhi lilipomeguka likadondoka, kimsingi lilikuta kuna wananchi wako kule. Na wananchi wanapokuwa katika maeneo yale ya wachimbaji, tunawaita ni wachimbaji wadogo wadogo kwa shughuli zote zile wanazofanya kule. Sasa kumeguka kwa hili pande la ardhi kulisababisha maafa au ajali. Mle ndani kuna watu walifariki na kuna wengine bahati nzuri hawakufariki, lakini walipata majeraha mbalimbali. Na niseme kwanza, wale waliokuwa wameingia kule kwenye mgodi ule hawakuwa wachimbaji rasmi katika ule mgodi, na wala hawakuingia kwenye ule mgodi kwa utaratibu rasmi. Sitaki niwaite au niwasemee majina ambayo si mema, kwa sababu wote lazima tutunziane hadhi. Ni watu waliingia kwenye yale mgodi, lakini kimsingi sio wachimbaji rasmi au si watu waliokuwa wanahusika na ule mgodi. Lakini kama walishaingia, wameingia, walikuwa wanatafuta riziki zao kupitia mawe yaliyokuwa kule kwenye mgodi, na wanajua vimiamba, kugonga ile miamba. Na katika wakati wakifanya shughuli hizo ndio bahati hiyo mbaya ikatokea. Na kwa hiyo la kwanza, kwa vile waliingia kule wakiwa hawakuingia rasmi, hakuna orodha rasmi iliyokuwa inafahamika kwamba watu hawa wameingia kwenye mgodi na majina yao kufahamika. Ni kama watu waliopenya tu bila ya kufuata taratibu. Nafikiri watu wazima wataelewa maana yake ni nini. Sasa baada ya ajali hiyo tulipata habari. Mimi bahati nzuri nilikuwa vijijini huko na mkuu wa wilaya, lakini tukajigawa, mkuu wa wilaya pamoja na timu yake ya kamati ya usalama na watu wengine wakaondoka kwenda kule Mwakitolyo, na mimi nikabaki kumalizia kazi kidogo. Mkuu wa wilaya alifika kule kwenye mgodi na akakuta tayari wale wanajamii wachimbaji wadogo kule na watu wengine wote wameshajitokeza wakishirikiana na jeshi la uokoaji wakianza kazi ya maokoaji. Hili nianzie hapa kwanza kuwapongeza na kuwashukuru sana wale wanajamii na wachimbaji wadogo kule Mwakitolyo, walionyesha uzalendo wa hali ya juu sana kwa jinsi walivyoshirikiana na vyombo vingine na watu wengine, na wale ambao wanamiliki vifaa kule kama skaveta wakajitolea katika kufanya ile kazi ya maokozi. Katika ule utaratibu wa maokozi wako watu 11 walitoka, na kati hao 11, 6 walikuwa na uwezo bado wa kujieleza. Kueleza, walitoa taarifa kwamba Walipoingia kule kwenye mgodi, wakiulizwa mlikuwa watu wangapi, wengine walisema watu 15, wengine wakasema watu 17, wengine wakasema, na mwingine akasema watu 18, na mwingine akasema kwa kweli sijui namba, lakini hawawezi kuzidi 20. Ndivyo walivyoeleza watu sita walioongea, na bahati nzuri hata rekodi zao zipo. Waliongea kwa kurekodi. Basi baada ya hapo shughuli za maokozi zikaendelea, na katika siku ile tuliweza kupata kuwatoa watu wote 11 waliojeruhiwa, lakini watu watano wakiwa wameshafariki. Na mpaka saa 1:30 ya ile tarehe 17 zile shughuli za uokoaji kwa sababu ya giza na mazingira ya kule ndani, kwamba kuna watu waliobahatika kuingia kule, kwa kweli kidogo ni mbali kidogo kuteremka chini kule, shughuli zile za maokozi zikaishia pale. Jumapili mimi nilienda kule asubuhi na wenzetu walikuwa wameshaanza kuendelea na shughuli ya maokozi, na kwa bahati mbaya wakampata tena mwananchi mmoja ambaye alikuwa ameshafariki, na kwa jumla waliofariki wakawa sita, kijumlishia na wale 11 waliookolewa ikawa wamefikia 17. Hiyo ndiyo idadi kamili ya watu ambao hadi sasa hivi tunaweza kuelezea kwamba walikuwepo katika lile shimo au katika ule mgodi. Na watu sita tuliowahoji, mmoja akasema 15, mwingine akasema 17, mwingine akasema 18 na mwingine akasema hawazidi 20. Ukiangalia uwiano unaona watu 17 unaleta figa sahihi. Lakini ndugu zangu, nataka tueleze kwamba katika ule mgodi ulikuwa ni open cast, sio mgodi ambao watu walikuwa wanachimba wakaingia ndani. Ulikuwa ni mgodi wa wazi, na lile pande la udongo lilidondoka. Zile skaveta karibu 4-5 zilizoingia kule ndani zilijitahidi kuchimbua ule udongo, na kwa hiyo ule udongo ulikuonekana kwa wazi kabisa. Bahati nzuri, ijapokuwa inahitaji moyo, mimi nilienda nikashuka kule kwenye ule mgodi. Nasema inahitaji moyo kwa sababu kuna wenzangu tulishuka nao, walipofika katikati, ukiona ile miamba ilivyokuwa unafikiri labda inataka kukufunika. Kwa hiyo wengine walishia katikati, mwingine akasema bwana nasikia chafya, mimi nasikia nini, lakini kila mtu mmoja. Na kwa tuliofika kule ni idadi nzuri ya watu, lakini kwa wale wananchi wa pale wote wao kwa sababu wamepazoea walikuja. Na kwa hiyo tukaongelea pale kwenye eneo la ajali. Lile eneo lililotokea ajali liko wazi, sio kwamba ni eneo ambalo limejificha ama ni underground kwamba kuna watu wamefukiwa mle ndani. Ule udongo ulichambuliwa kwa kiasi ambacho kiliwezekana. Na kwa hiyo kwa takwimu zile mpaka leo napoongea, kwa hakika kama kuna miujiza ama kuna bahati mbaya nyingine itakayotokea kufikirika kwamba bado kuna mtu, lakini kwa kazi iliyofanyika sisi hatuna mashaka kabisa, kwa sababu ni eneo lililo wazi na tulifukua mpaka ile base ya sakafu. Kwa hiyo wakabakia hao watu 17 ndio waliokuwepo kule, na ndio namba official tunayo. Sasa katika hao 17, kwa nini nimeona niongee? Na nimeongea hivi kwa sababu tangu siku ile ya tarehe 17 baadhi ya vyombo vya habari na vya kwenye mtandao, lakini na vingine vya kwenye mtandao, taarifa ya kwanza iliyotolewa ilisema kwamba watu 150 wafukiwa kwenye mgodi kule Mwakitolyo. Nataka niseme hilo jambo sio sahihi na wala sio kweli. Nasema hivyo kwa sababu nimepata watu wengi sana, watu wengi na taasisi nyingi sana zikiniuliza, na hata serikali ikiuliza, kwa sababu watu 150 kufukiwa kwenye mgodi, ndugu yangu, hayo ni maafa makubwa sana. Hao waliofariki watano au sita ni kwa kweli ni watu ambao tunaomboleza na tuna masikitiko makubwa kwa hizo roho tano. So long ni binadamu, tuna masikitiko makubwa sana, lakini tunataka kusema tusikitike tukijua ni watu sita walifariki, lakini asitokee masikitiko ya watu kwa kupokea taarifa hizo ambazo sio sahihi. Hicho kitu kwa kweli naomba nitumie yenyewe, hakuna maafa yaliyotokea Mwakitolyo yakasababisha vifo vya watu 150. Hilo halipo, na hata tukipenda wote namna nzuri yote anataka kuja hapa, basi tutashirikiana naye twende kwenye ule mgodi akajaribu kuona. Na kwa for that reason mimi siko hapa kukilaumu chombo kingine chochote cha habari kama kimetoa taarifa potofu, lakini niko hapa kutoa taarifa kamili ambayo inatakiwa tusaidie sisi katika kupata ukweli. Watu sita waliofariki ni mmoja wa kwanza anaitwa Ntemi Konstantini.
Ntemi Konstantini ambaye yeye alifahamika kwamba ni mkazi wa Nyaligongo Ngudu na Nyaligongo na Ngudu. Huyu anakisiwa kuwa na miaka 35. Wa pili aliyefariki ni Agnes Zablon, mwanamke anayekisiwa kuwa na miaka 23, naye anatokea Mwanza. Na watatu ni Mponeja Sabato wa miaka 32 ambaye naye anatokea Bariadi. Na wanne ni Patrick Kanizio anayekisiwa kuwa na miaka 49, mkazi wa Mwakitolyo. Watano ni Haji Juma Hussein, mwanaume ambaye naye anatokea Geita. Mtu mmoja wa sita, mwanaume ambaye hajafahamika jina lake wala kabila lake, anayekisiwa kuwa na miaka kati ya 26 hadi 30. Hao ndio watu ambao wametambulika na kwamba walifariki na miili yao ikapelekwa mochwari. Tunachoshukuru mpaka leo asubuhi ninavyoongea, miili mitano imeshatambuliwa na imeshachukuliwa na ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi. Lakini sasa huyu mmoja ambaye jina halijafahamika wala alikotokea, bado mwili wake uko mochwari, tukijaribu kuona kama kuna watu watakaoweza kumtambua. Lakini majeruhi walikuwa 11. Walikuwa 11, lakini katika hao 11 mmoja alipata tu, aliangaliwa angaliwa tu, yani alitoka akiwa mzima tuseme. Na kwa hiyo hawa majeruhi hawa waliokuwepo, mmoja alikuwa anaitwa Nkwabi Lugisi, mwanaume mwenye miaka 19, Mbachamgaho Zakaria wa miaka 40, alafu Neema Daudi miaka 26, Eric Joseph miaka 27, Robert Huseni mwenye miaka umri wake hapa haujaweza kutajwa, Mary Msheri mwanamke wa miaka 24, Elias Pastori mwanaume mwenye miaka 28, John Charles miaka 36, Charles Josia miaka 26, na wa 10 huyu ni Robert Charles wa miaka 22. Kwa maana kwamba walikuwa 11, lakini yule mmoja alipofika tu dispensary pale Mwakitolyo wala hakukaa kwa sababu yeye alikuwa mzima kabisa. Na kwa tuliobaki nao wakawa wangapi? Wakawa 10. Katika hao 10, 7 waliletwa hospitali ya rufaa ya Mwawaza, lakini watatu walibaki kule kule dispensary kwa maana walionekana hali zao hazikuwa mbaya. Katika hawa 7 walioletwa Mwawaza waliendelea kupatiwa matibabu, na ninapoongea asubuhi hii sasa hivi 4 walisharuhusiwa kuondoka, na kwa hiyo wamebaki watatu. Hao watatu, wawili bado wako wodini kwa sababu wamefanyiwa upasuaji na wanaendelea na matibabu, na mmoja amepewa rufaa ya kwenda Muhimbili. Actually walitakiwa kwenda not Muhimbili, kwenda Bugando. Actually walitakiwa kwenda Bugando ni wawili, lakini mmoja hali yake ya afya baada ya kufanyiwa upasuaji asingeweza kubebwa kupelekwa Bugando, bado anafanyiwa treatment kidogo ili hali yake ikiruhusu basi naye apelekwe Bugando. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi ya kule Mwakitolyo. Nimesema niwaambie hivyo ili kuondoa maneno ambayo pengine yanaleta ugonganishi. Nilipofika kule na nikaongelea kule kwenye ile base, vile vile niliongea na wananchi. Wako wananchi walitoa malalamiko, na lazima niseme kwamba katika eneo ambalo lina watu wengi, vijana wengi, ni kule Mwakitolyo. Kila mwananchi alitoa malalamiko yake na wakielezea changamoto za kule katika masuala ya uchimbaji, na tulizipokea. Vile vile baada ya kutokea kwa maafa haya niliwasiliana na waziri wa madini nikamweleza, na waziri wa madini alitoa salamu za pole kwa wale wote ambao walifikwa na shida hizi. Lakini naye mheshimiwa waziri ameeleza anayo nia ya kuja kuwatembelea kwenye mgodi kule kwa ajili ya kuona namna gani au tuwafanyeje ili katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto ambazo zilijitokeza.